Yes, hatuboi wala hatupoi ndani ya nyumba, tunazidi kusonga mbele. Hakikisha una subscribe, mambo yanakuwa bora bora. Leo tumekuletea story mpya kabisa. Tunaona vijana wawili walikuwa wanapasha pasha, wanapasha viungo, si unajua bwana. Wakiwa wanaondoka, ghafla mmoja akaona mtu ambaye amelala pale chini. Ghafla akastuka na kurudi nyuma, akamuita mshikaji wake, akamwambia njoo angalia hapo kuna mtu amelala. Ghafla wakawa wanazidi kuangalia, wakawa wanajiuliza kuna nini hapa ambacho kinaweza kuwa kimetokea. Kumbe kuna mtu alikuwa amelala pale, tena mtoto wa kike. Wakawa wanajiuliza. Basi bwana mchizi mmoja akiwa anazidi kumwelekeza jamaa ili amuokoe huyo bidada waweze kumpeleka hospitali, lakini mwambo mwingine alikuwa anapinga kabisa hicho kitendo, akawa anasema hayo anaweza katuletea matatizo, tuondoke. Mwambo akasema hapana, haiwezekani, tuondoke. Angalia, kumbe bidada bwana alikuwa mzima. Akasema umeona mtu mwenyewe mzima kabisa. Akasema hebu achana mimi. Mchizi akaamua aondoke. Huwezi kuamini. Mchizi pale pale akaamua avae hilo jukumu, amchukue bidada ili aweze kumpeleka hospitali. Mchizi akamuona mwamba kama amerudi nyuma. Mwamba akaona arudi nyuma amsaidie mchizi. Basi pale pale wakiwa wawili wakambeba juu juu mtoto wa kike ambaye alikuwa amepata matatizo, hatujajua ni kipi ambacho kimemgusa. Basi moja kwa moja wakampeleka paka hospitali ili aweze kupata matibabu, ili aweze kukaa sawa. Basi bwana pale pale washikaji walikuwa wanahojiwa na dokta na kuwaelekeza kwa nini ni kipi ambacho kimewakuta. Washikaji wakawa wanazidi kujitetea, ila nesi kasema kwamba inatakiwa mungemleta mapema ili akahudumiwa mapema, kwa sababu hii tatizo ambalo limemkuta tatizo kubwa kabisa. Kwa hiyo nesi alijua kwamba labda hawa ni wahuni wamemfanyia mambo mabaya, lakini washikaji walizidi kujitetea kwamba sisi tumemuokota, hatujafanya chochote kibaya. Basi bwana dokta mwingine akaingia pale kwa ndani. Alipoingia ndani akamnongonezea vitu kwenye sikio, hatujajua ni vitu gani ambavyo amemuitia. Ghafla pale pale akaita mlinzi ili waweze kukamatwa hao vijana. Du, naomba kweli kweli ni kitu ambacho kimetokea. Basi akasema kwamba yule ambaye mnanili amefariki. Da, I say, pale pale walichanganyikiwa sana wale vijana. Akasema kwamba nyinyi ndio wahusika, natakiwa muweke ndani mpaka muhojiwe ndio mseme kwa nini kipi ambacho kimemkuta ubiti mpaka anafika umauti. Da, hii inasemekana kwamba yule bidada ambaye umemleta ameshafariki. Kwa hiyo vijana wanakamatwa ili waje kueleza vizuri ni kipi ambacho kimetokea. Basi pale pale wakakamatwa wakapelekwa paka kule. Tukirudi upande wa pili huku, dokta mwingine alikuwa zake akiwa anazidi kubeba ule mwili, ghafla akasikia sauti ya niko hivi, yule mgonjwa ambaye ni dada ambaye anajulikana kwamba amefariki ndio mchizi alikuwa ananyanyua ili aweze kupeleka mochwari. Pale pale aliongea. Kwa mchizi kampelekea taarifa na nili mwenzake kwamba yule ambaye alikuwa amefariki sasa hivi yuko sawa kabisa, amerudi kwenye hali yake. Basi bwana pale pale akamfikishia ujumbe mwenzake, akawa anamueleza kuwa yule mgonjwa sasa hivi amerudi kwenye hali yake, wakati vipimo vyetu vilikuwa vinaonyesha kuwa ameshafariki kabisa. Wazidi kueleza mambo mengi pale, wafanye nini ili waweze ku... Basi bwana dokta wote walikuwa wanazidi kushauriana wafanye nini kwa sababu hili wameshakuwa tatizo kabisa. Basi bwana, kumbuka wale vijana wawili wameshakamatwa, wapo huko ambapo hapajulikani. Basi bwana, tukiachia na hapa tunakuja upande wa pili huku, tunaona sasa wale vijana ambao wamekamatwa. Kumbe huku kuna wengine bwana walikuwa wamekutana na wababe wenzake, kwa walikuwa wamekalishwa chini. So unajua bwana, ukienda jela unakuta na wababe wakubwa kabisa. Kwa kama wewe sio mbabe unakuta unanyanyaswa. Kwa hapo walikuwa wananyanyaswa kwa na watu ambao ni magaidi huko huko. Walikuwepo wengine, sio kwamba ndio wao wawili tu. Basi pale pale akatokea daktari akasema kwamba nyie njooni, tatizo lenu limeshatatuliwa. Basi bwana akatoka akiwa anapigwa na makofi mzee. Noma kweli kweli. Basi bwana daktari akamwambia kwamba kila kitu kimeshakuwa sawa kwa sababu yule mgonjwa wenu tulizani labda amefariki, ila kwa sasa hivi yuko vizuri kabisa. Basi bwana alizidi kueleza vizuri pale ili kuweka sawa kwamba kila kitu kitakuwa sawa, msiogope. Nyie hili jambo ni dogo sana, ila kwa sababu mlimwaisha mapema kila kitu kitakuwa sawa na hili janga lazima litaisha. Kwa hiyo nyie jisikieni amani, ila siku nyingine natakiwa muwe na maelezo ya kutosha. Basi pale pale wakatoka pale wakamfuata, wakamfanyia vipimo na sasa hivi anaendelea vizuri kabisa. Akawauliza vipi, hao nawajua au? Basi bwana akasema kwamba hawa hawajui.
Basi bwana, pale pale daktari alizidi kumfanyia vipimo mgonjwa ili aweze kuwa sawa. Akwambia kwamba hiki ambacho kinaendelea hapa, mgonjwa sasa hivi yuko vizuri. Nyie kwa sasa hivi mtakuwa mnamwangalia, tutakuwa tunafanyia vipimo ili aweze kuwa sawa, kwa sababu sasa hivi kuna tatizo kidogo tu ambalo linamsumbua. Kwa hiyo tutampimia dawa, tutakuwekea kila kitu ili aweze kuwa sawa. Nyie msijali. Sawa daktari, tunashukuru sana. Hakikisha anakuwa sawa. Sema msijali, hili ni jukumu langu, atakuwa sawa na nyie. Basi daktari alizidi kuwaelekeza vijana ili cha kufanya ili mambo yaweze kuwa sawa. Kumbuka vijana, huyu jamaa huyu bidada umemuokota huko kwa hamjui, wakaanza kugombana. Mimi nilikwambia, akasema nyie natakiwa msigombane. Basi bwana, baada ya muda wakatoka, akamwambia hai. Mchizi anavyomwangalia sasa, kwa sababu anajua yeye ndo amemweka kwenye matatizo. Noma kweli kweli. Kaambia wewe ungejua. Basi bwana, tukiachana huko tunakuja upande wa pili huku tunaona basi walikuwa wamemwandalia chumba chake maalum ili aweze kutulia wakati anakuwa sawa, ili waweze kutafuta ndugu zake ili waweze kumpata, kwa sababu ni mtu ambaye amemuokota tu from nowhere, alikuwa amelala. Basi pale wakazidi kumhoji baada ya maswali ili aweze kuangalia namna ya kumsaidia. Baada ya muda bwana, bidada akaelekeza kwamba nyumbani ni sehemu fulani. Basi bwana, wakafika hilo eneo la tukio ili waweze kuulizia kwamba kwa wanamfahamu. Wakafika pale wakasema, vipi wenyewe tumewakuta hapa? Au wakasema wapo. Sasa vipi, unaweza ukatuitia ili tuweze kuongea nao kwa sababu tulikuwa tuna shida kidogo. Akasema oh, shida gani? Wewe tuitie wahusika. Akasema yupo ndani, sijali. Akasema tuitie basi, tutaka tuongee naye kama hutojali. Sisi wawili. Akasema msijali. Bwana, wale washikaji walifuata maelekezo kwamba bidada anaishi mtaa huu, kwa walifika hapo wakagonga mlango ili waweze kuangalia kama wanamfahamu kwenye ile geti. Basi bwana, wakafika pale, mchizi akaingia ndani kumuita mhusika, akawakuta vijana wako pale. Akasema oh, samahani, tulikuwa tunaulizia, kuna mtu ambaye tulikuwa tunamuulizia. Mtu gani sasa? Mbona mnakuja sasa hivi mchana kote huku, nitakuwa watu wako busy. Akasema samahani, kuna kitu tunaulizia, kuna bidada huyu hapa, mnamfahamu? Akastuka. Nini? Dada yangu huyu. Akasema kumbe unamfahamu? Akasema okay, subiri hapo nakuja kidogo. Basi bwana, kumbe huyu bwana hapa ndo nyumbani kwao na huyu ndo kaka yake. Basi bwana, mchizi pale pale aliyotoa simu na kumuonyesha picha akamfuata. Du, I say, mchizi hakuamini kwamba sister yake bado yupo. Akamuona. Du, akamwahi, hawezi kuamini. Da, mchizi hakuamini kile kitendo ambacho, kwa sababu amemtafuta sana. Akasema da, I say, mmemtoa wapi? Akasema huyu tumehangaika sana, huwezi kuamini. Basi bwana, pale pale alizidi kuwaelekeza na kuambia kwamba walipomtoa, akasema nyewe msijali, twende ndani tutaongea zaidi, ili uniambie ametoka wapi, kwa sababu nimemtafuta sana. Basi pale pale wakamuingiza ndani. Basi bwana, pale pale mchizi alikuwa anazidi kuwashukuru vijana kwa kazi ambayo wameifanya kumchukua dada yake ambapo alikuwa na matatizo na kumpeleka hospitali. Alizidi kushukuru sana kwa kile kitendo ambacho kimetokea. Basi bwana, pale pale akachukua kalamu akawaandikia cheki ambayo baadhi ya pesa kwa gharama yote waliotumia na kuhangaika kote na kuacha majukumu. Basi bwana akapatia pale baadhi ya pesa ambayo inaweza ikawasaidia. Wakaangalia kweli pesa nene kweli kweli. Basi bwana, pale pale mchizi alizidi kushukuru kwa kile kitendo ambacho wamekifanya. Basi bwana, alishukuru sana mwamba kweli kweli, kwa sababu ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Alikuwa anamtafuta sana, wamemkosa, ila kwa bahati mbaya sasa hivi wamempata vizuri tu. Kwa mchizi aliwashukuru sana pia na kuwapatia pesa. Huwezi kuamini. Mwamba alishukuru sana, ukishia wachizi wakaondoka. Tukirudi upande wa pili huku, dada na huyu anaitwa Mary alikuwa amependeza kweli kweli. Akamwambia, oh, kumbe unakaa unaonekana kabisa ukiwa umetupia unakuwa mzuri kweli kweli. Akasema, kawaida yangu mimi niko poa kabisa. Akasema, oh, akasema sawa. Basi bwana mwamba pale pale akamuita mwamba ili aweze kumuangalia namna alivyopendeza. Mchizi akamuita ili aje kumcheki. Ya, noma kweli kweli. Alipomwangalia, mwamba alitoa macho hivyo. Basi bwana, huku ndo mwishoni mwishoni wa story yetu pendwa kabisa. Wachizi pale pale walipokuwa wanapiga mazoezi na nini, ghafla akapita yule yule bidada ambaye ni Mary. Kumbuka mwanzo alimuokota hapo hapo na leo akamemkuta, akasema na wewe kumbe unapigaga mazoezi? Akasema ya, mimi napiga kweli kweli mazoezi. Akasema kwa uko vizuri? Akasema noma kweli kweli. Basi huo ndio mwisho movie yetu. Hakikisha una subscribe, tutakutana wakati mwingine. Bye bye.